Umenisahau?
Nini?
Umenisahau, si ndio?
Nini?
Umenisahau?
Nafikiria mimi nakuogopa.
Umenisahau, si ndio?
Ha? Hapana.
Umenisahau.
Hapana.
Umenisahau.
Ni hivyo, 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 ni hivyo.
Umenisahau. Umenisahau.
Ah, hapana, hapana.
Hey.
Ah, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Sasa unamuuliza nini?
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Yes, yeah. Hello, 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 my great fans. How are you? I'm hoping you guys you are doing well. Good afternoon, good morning, good evening, good what? Good night. It all depends guys, unatuwatch ukiwa wapi, kwa sababu one thing mimi najua wewe kama fan wetu, najua kuna ule maybe anatuwatch akiwa Blanketi, kuna ule maybe anatuwatch saidi wameamuka ndio anakunywa kachai, si ndio? Yeah, kuna ule pia guys saidi wanatayarisha sapa, kwa sababu ukiangalia hapa masaa Kenya ikiwa ni masaa fulani unapata mtu ako US, mtu ako wapi, saidi unapata ndio wanalauka, si ndio? Yeah, so my fans, karibuni sana na mjue mimi nawapenda zaidi nikiwakaribisha hapa kwa Senior Dave TV, si ndio? Yeah. Maana ya kukuja hapa guys sio kawaida yangu, lakini inakuanga ni juhudi na kujituma, kwa sababu tulisema na tukaagana we are going to retire at 60, na lazima tupige kazi, kazi ambayo tu nia moja ni kusaidia society, nia moja ni kusaidia wanyonge, nia moja ni kuokoa familia, nia moja ni to bring the light to the families. Is that true? Yeah, and more so trying to change the lives of the people, si ndio? Okay guys, in the afternoon, masaa ikiwa ni ya saa nane, saa nane ya Kenya, sijui kwenu mnaitanga Middle East Africa time. Yeah, so nikafanya nini? Niliweza kuingia kwa street kama kawaida yangu, na wakati niliingia pale nilipatana na a certain couple, walikuwa wanatembea kwa barabara wakiwa shughuli zao, wakiwa wamefurahia, lakini si kujua kuna mambo fiche pale. Na mimi kama vile inakuanga ni kawaida yangu, nikaweza kuwa promise kuwapa pesa, na wakati nilienda kuwapatia hiyo pesa lazima tungefanya challenge. Wakati tulikuwa tunajaribu kufanya hiyo challenge, sikuwa nadhani kama hii familia itafujika. Inakuanga na matumaini yetu tukienda kupata familia kwa street tuweze kuwa gift hii pesa, lakini unapatanga the more tunatafuta the royal couples, the more tunapatana na visaga. Sasa tunafaa kufanya nini? Ila tu kujaribu kusaidia visaga zikikuja. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu niko na mzee ako hapa, mzee ambaye nimewitness na macho yangu akipigwa na bibi yake, mzee ambaye pale kwa street guys nimeona amenyanyaswa na bibi yake, na bibi yake akajifanya hakuna kitu tunaweza tukamwambia. Na mimi nikaona lazima nitumie ujuzi ambayo Mungu alinipa, niache kukibiza maneno, niache kufanya maneno kiududhikali, kwa sababu haja yangu haikuwa kuanika hii familia, haja yangu ilikuwa kuleta ukweli kwa hii familia. Na kwa sababu ukweli umeonekana, naomba tu tumkaribishe mzee aweze kutueleza, atueleze mambo ilifikia wapi hapa, kwa sababu he is the head of the family. Kwa sababu wakati nilipata zile message zilileta butwa, zilitustua sana, kwa sababu nilipata ya kwamba vitu za mtoto wake kama hazipatikani. Naomba tu mkubali tumkaribishe ndio aweze kutueleza vile tunaweza tukamsaidia. Karibu sana Baba Nyawira.
Asante.
How are you?
Okay.
Utaniruhusu nikuweke hii kama vile nimekuambia ama vile nimekueleza. Hapa ni kwa Senior Dave Studios. Kitu tumefanya hatujaweka logo, but next time utapata logo ya Senior Dave TV. Hapa si nyumbani kwangu, hii ni kama studio ya kujaribu kusaidia watu. Kuliko tuna shida tukichomwa na jua pale, tuna shida tukimulika muliko na watu. Hapa ndo huwa nakuja kuleta watu watafute amani kwa familia zao. Karibu sana. Feel at home.
Okay, sawa.
Asante.
Okay.
Yeah. Nasikia sijui nianza wapi, lakini najua Mungu atanipa njia ya kuanza kwa sababu aliweza kufanya tujuane na wewe.
Kweli.
Na mimi naomba tu mzee, chukua nafasi yako, salimia wale watu. Ni watu wanapenda watu na ni watu husaidia watu. Najua watafurahia.
Habari yenu? Mko tu sawa? Na mimi niko ingawa siyuko sawa kabisa kulingana na yale mambo nimepitia. Kwa hivyo mimi langu la kusema ni yale ambayo nimepitia imenisumbua sana. Mpaka kwa njia nakuwa hata siwezi kutembea, sijisikii kwa sababu kinyumbani imekuwa maisha ingine mbaya sana. Lakini nimetuliza tu roho sababu unajua wazee ni kunyamaza tu na kutulia.
Ni ukweli. Okay. Ningeomba kwanza tukianzia uweze kutuambia majina yako halisi na pia ndio tuweze kujuana. Niache kukuita maybe Baba Nyawira na maybe hiyo si jina yako, na kama basi ni jina yako utaweza pia kutueleza zaidi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Baba Gladys. Na
Gladys ndiye Nyawira bado?
Ndiye Nyawira, anaitwa Gladys Nyawira.
Okay.
Na kulingana na ile maisha nimekaa, nimekaa maisha hayo umeiona huko. Si umeiona hiyo maisha ilikuwa hapo. Sasa najaribu tu kusukuma maisha nione kwa dunia hii nitakuwa nimekaa aje. Na at least najaribu kuomba kama yani naweza pata hata mtu anaweza nisaidia kitu kama hiyo. Kwa hivyo ni kulingana vile maisha nimepita na yale mambo ambayo nimeshaona, yale ambayo yananisumbua hata kwa roho, hata kuishi unasikia yani sasa kuishi inakuwa ni shida. Lakini najikasa tu vile wazee hujikasa, najikasa tu pole pole.
Okay. Nimesikia kwamba unajitambulisha kama Baba Gladys. Baba Gladys, majina yako halisi ni nani?
Majina yangu kabisa ni Baba Kimemia.
Jina yako, jina yako.
Jina yangu kabisa naitwa Njoroge wa Kamau.
Njoroge wa Kamau. Okay. Njoroge wa Kamau, ningeomba niweze kukujua zaidi. Na najua tutajuana kama vile siku zinaenda zikienda. Ningeomba at least uweze kutubrief kama sisi watu ambao tumeingia kwa maisha yako, ambao hatukuwa tuingie kwa maisha yako. Utueleze huyu mwanamke mlipatana naye aje?
Huyo mwanamke tulipatana kama miaka 7 iliyoisha. Na ni baada ya kuachana na ule, nilikuwa na bibi mwingine kitambo. Sasa wakati tulisumbuana na yeye tukasumbuana, nikaachana na yeye na tukaachana kabisa. Sasa nikafikiria hii maisha nakaa nikiwa peke yangu inanisumbua sana. Sasa nikaona nitafute bibi mwingine ingawa nisukume maisha nione nitafika wapi. Sasa ndiposa sasa wakati nilikaa tu kidogo nikakutana na yeye pahali fulani. Tukakaa tukaongea hivi, tukawa yani nikienda hapo shughuli tu, nikienda hapo shughuli, naye alikuwa anafanya kazi hapo. Nikawa kwa masiku mbili tatu ile nilienda hapo tukawa tumejuana. Tukaenda hivyo vile watu huongea, nikaona sasa amekuwa kama rafiki. Sasa nikamfanya awe bibi. Sasa ndio nikampeleka kwangu, akawa kama bibi yangu. Tukaanza kusukuma maisha na yeye. Lakini kumbuka kwanza ule bibi alienda kitambo, aliniachia watoto. Sasa nikawa tu nikusukuma maisha, maisha polepole na yeye hivyo.
Mpaka pahali sasa tumefika hivyo vile mmetukuta tu tukiendelea hivyo.
Okay, nimesikia umetaja kwamba ulikuwa na mwanamke mwingine. Ni nini mlifanyana na huyo mwanamke ndio akatoka akaenda? Ama ukaamua sasa ni divorce na ukaamua kuoa mtu mwingine?
Sasa huyo bibi yangu alikuwa mlevi sana, akawa ni mlevi. Nikimwachia pesa nakuta ameenda kwa baa, nikirudi nakuta tena amelewa, hata amelala, hata watoto hajapikia. Naona sasa nikaangalia ile maisha tunaenda na yeye, ile maisha tunasukumana na yeye, nikaona hii maisha haifai. Juu sasa hata saa zingine anafika nyumba saa 8 ya usiku, anakuja hata saa 11 ya asubuhi. Sasa nikashindwa, sasa huyu ni bibi aina gani? Sasa nikaona sasa huyu nikiishi naye nika mwisho nitakuja kuangamia, juu anaweza onea mambo mabaya na huko niambiwe ni mimi. Sasa nikaona afadhali niachane na yeye. Nitafute maisha ingine ambayo nitasukuma maisha, sababu nilikuwa naona ni mimi maisha yangu juu sikuwa na mlevi, sikuwa mlevi wakati huo. Hata sikuwa natumia hata kidogo, lakini yeye anatumia. Nikimwachia pesa anaharibu yote. Sasa nikaona hata watoto watakuja kukosa kusoma, watoto hawa wengine hata hawatakuwa vizuri. Nikaona tu niachane naye, niachwe na watoto juu watoto hanisumbui. Nikaona nikae na watoto, lakini yeye aniondoke.
Na kulingana na wewe mzee, najua sometimes tunasemanga yakipita sio ndwele, inabidi tuna ganga yajayo, si ni kweli?
Ni kweli.
Ile kitu ambayo maybe ningetaka kukuuliza, wakati uliamua kuingia kwa mapenzi ya mtu mwingine, ulipatana na huyo?
Nilipatana na huyo mmetukuta.
Na huyu wakati ulimpata, ulitaka maybe kujua amezaliwaje, amefikaje ndio akakuwa hapo? Kama huyo mtoto ambaye nilisikia alisema ako naye, ulifuatilia kutaka kujua maybe kama alikuwa ameolewa ikakuwa ni the same same thing alifanya, ndio ulitaka kufuatilia maybe kwenda kwa nyumbani?
Unajua wakati nilimuona tukaanza kuongea kuongea, tukawa yani tunaongea kitu kidogo hivyo, ikafika mpaka pahali sasa nikampeleka kwangu. Sasa kumpeleka kwangu, ndiposa tukakaa kidogo. Mtoto yake alikuwa ameachia mama yake, hakuwa ananiambia. Wakati tulikaa mwezi moja, mwezi wa pili hivyo watatu, ndipo hapo akaniambia sasa mimi niko na mtoto mwingine. Na huyo mtoto mwingine niko naye ako na huko nyumbani. Nikamwambia sasa,
So kuna watoto wawili, si mmoja?
Sasa si huyo mwingine ako kwa tumbo, alikuwa kwa tumbo sasa. Sababu ya hiyo miezi 2 tulikuwa tumekaa na yeye. Huyo mwingine sasa alikuwa kwa tumbo. Sasa ndiposa aliniambia sasa ako na mwingine. Sasa ndiposa mimi nikamwambia basi tuendee huyo mtoto na nikamuuliza kwa nini? Kwa nini uko na mtoto na mbona hauko kwa mzee wako ule alikuwa amekuoa? Akaniambia.
So ukimchukua alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na huyu alikuwa kwa tumbo na kengine kako nyumbani.
Alikuwa na mwingine kwa tumbo, lakini mimi aliniambia ni wangu.
Na huyo wa tumbo ni wako ama alikuwa mtu
Sasa unajua singejua kama ni wangu ama sio wangu.
Ulifanya DNA kujua kama ni wako ama sio wako?
Sikufanya. Mimi niliamini tu ni wangu.
So mpaka sasa unaamini ni wako?
Mimi hata saa hii nasemanga ni wangu. Sasa ndiposa tukakaa hivyo sasa, kukaa kukaa. Nikaona maisha vile tunaenda, maisha imeanza kugeuka, sio vile nilikuwa nafikiria, sababu nilikuwa nampenda sana. Hata yeye wakati huo nilikuwa tukiendelea tu hivyo, nilikuwa yani naona maisha ni mazuri, mambo ni mazuri. Sasa hata mpaka ninaona maisha ile tunaishi ni mazuri.
Hakuna kitu baya.
Sasa nikawa najifungua yani kwa roho yangu kwake. Kwa kimwangalia tu namwambia mi niko hivi, mi niko hivi. Najua mzee ako na mambo ingine anakuanga ameficha. Sasa nikawa namfungulia moja moja hivyo. Tukasukumkana tu, sasa ndiposa sasa tukaendea mtoto. Kufika kwao sasa nikauliza mambo ya huyo. Sasa nikaambiwa kama unabeba mtoto lazima ulipe kitu fulani mahali fulani. Nikamwambia hakuna shida. Si nikapeleka kitu kidogo.
So ulienda mpaka nao nyumbani kwao?
Nilienda mpaka kwa nyumbani ndiposa tubebe huyo mtoto sasa.
Okay, na vile mlienda pale nyumbani, ukapata wazazi wake walikuwa salama?
Walikuwa salama.
Na wakakubali kukupa sasa mwanamke.
Na unajua walinipatia, lakini unajua hata wakinipea, wananipea kulingana na maona, na wananiangalia tu, wanaona vile nimetulia na vile nimekaa. Unajua huwezi ukapewa bibi Bila hao watu kukuangalia na vile wanaambiwa na mtoto wao. Sasa huyo bibi yangu vile alikuwa anawaambia, ndio hiyo ndio ilinifanya sasa yani wanikubalie mtoto wao niende na yeye.
Swali lingine mzee, kwa sababu wakati huyu mwanamke nilikuwa naongea na yeye, sitaki kusema ni mkatili, lakini nataka nikuulize, si alisema ako na mtoto mmoja? Mbona sasa hivi umenipea another twisted story ya kumaanisha ako na watoto wawili, na pale haukuongea wakati alisema ako na mtoto mmoja?
Ye, unajua tulifika pahali tukaanza sasa kusumbuana. Mimi siwezi nikakuficha. Unajua sasa wewe ni mwanaume, saa zingine tunasumbuana kwa nyumba mpaka inafika pahali hata nikijaribu kufanya nini nashindwa, nikijaribu kufanya nini nashindwa, kwa sababu ni vile wanaume hawajisemi. Sasa nimepitia mambo ingine ambao hata nikikwambia hivi hata wewe unaweza stuka.
Okay, so haukusikia akisema ako na mtoto mmoja?
Mi alikuwa tu baada ya miezi 2 aliniambia ako na mtoto mmoja ule ako nyumbani, na lakini alikuwa na mwingine kwa tumbo, akaniambia ni wangu. Sasa singekataa juu sijui kama alikuwa wangu ama hakuwa wangu. Mi nilikubali juu nilikuwa nampenda yeye.
Na wakati aliingia kwa hii marriage yenu, nimesikia uko na watoto wengine. Kwani yule bibi wa kwanza alikuachia watoto ukaange na wao ama alienda na wengine akakuachia wengine?
Tulikuwa na watoto watatu.
Na ule sasa wa kwanza?
Ule wa kwanza akaniacha na hao watoto watatu.
Akakuachia uwale?
Lakini watatu wawili walikuwa wakubwa, naona mmoja alikuwa mdogo. Sasa huyu mmoja na ule sasa ule mkubwa alikuwa naye pia ameniachia mtoto mdogo.
Oh, ule sasa ule Gladys.
Ule Gladys alikuwa ameniachia mtoto mdogo.
Umekuwa ukilea katoto?
Nilikuwa ninalea katoto Ka Gladys.
Ka Gladys.
Na nilikuwa na wengine sasa.
Na Gladys sahii ako wapi?
Sasa hii si huyo Gladys alikuwa ameenda huko kunaitwa Qatar, nchi ya nje. Huko ndiko alikuwa ameenda kufanya kazi.
Kufanya kazi. Bado sahii ako Qatar?
Bado saa hii ako huko.
Wa?
Lakini ananiangalianga, ananitumia pesa. Saa zingine ananiambia niende nimfanyie mambo mazuri ya kumnunulia kitu kama ploti hivyo. Sasa kuna ploti moja nilikuwa nimenunua huko Kiambu na huko pahali panaitwa Gatundu huko.
Gatundu.
Gatundu huko.
Sasa hiyo ni ya Gladys alikutumia pesa umbaie.
Ni ya Gladys, alinitumia pesa.
So upkeep za mtoto Gladys akiwa Qatar amekuwa akikutumia wewe?
Alikuwa ananitumia pesa.
Na wewe?
Na mimi sasa nikaenda nikanunua sasa hiyo plot yake moja huko Gatundu.
Ulinunuaje?
Nilinunua 500,000.
500,000.
Nusu milioni. Na nikawa sasa nikapewa baka title, nikakuja nazo nikaweka kwa nyumba. Tukakaa kaa kwa sababu amekaa kama miaka kadhaa wewe huko.
Miaka ngapi hivi?
Kitu kama around tukienda kumaliza sasa ameenda kama miaka 7. Miaka 7 sasa.
Alienda akiwa mdogo, alienda akiwa 20 years.
Alienda akiwa mdogo.
Amekuwa akirenew tu contract.
Hata hajarudi. Lakini tulikuwa tunaongea tu na yeye na simu. Kakaa sasa tena akaniambia, "Daddy, mimi nataka sasa unijengee." Nikamwambia hapana. Wacha hivyo, wacha ununue ploti ingine, ndiposa wakati utarudi hiyo ploti tuweza iuza ijenge ile moja. Kwa hivyo nikamuonyesha hivyo ndivyo inafaa anunue ploti ingine. Tena tukakaa kaa, akaniuliza, "Daddy, uko na pesa?" Nikamwambia sina pesa, lakini siwezi nikakosa kitu kidogo. Akaniambia siwache nikutumie 300,000 uniongezee 200,000. Nikamwambia sina 200,000, niko na 100,000, lakini naweza uza ng'ombe iko hapo. Ng'ombe ingine nilikuwa nimenunua wakati nilikuwa ninafanya kazi kwa reli.
Kwa reli.
Kwa reli. Nilikuwa nimeajiriwa kwa reli. Sasa yani Nikauza, nikaiuza 150.
Ukauza.
Sasa nikawa niko na 250. Sasa na yeye akanitumia 300,000. Sasa nikaenda tena nikamnunulia ploti ingine hapa tu hapa karibu hapa Thika. Nikaenda nikamnunulia pahali panaitwa Kiganjo hapo, nikamnunulia ploti ingine. Sasa akawa na mbili. Nikakuja tena nikapewa title, nikakuja nazo tena nikaweka pahali pamoja. Shida ni eti nilionyesha bibi hapo pahali title ziko, kwa sababu sasa kwa boma ukiwa kwa nyumba utamkataza kuingia hapo na hapo. Sasa ndiposa hapo sasa Nikamwachia, nikamuonyesha na ikawa iko hapo, nikamwambia na usikuje kuichukua. Na ilikuwa tu niko makaratasi ingine hapo, nilikuwa nimenunua mashare ingine. Ilikuwa tu hapo, nilikuwa nimenunua mashare ingine nikiwa kwa reli. Ilikuwa tu nimeweka hapo.
So ni kumaanisha ukaeka pale na ukaonyesha bibi. Na naye bibi wakati ulimuonyesha alisemaje?
Sasa ni kuniambia haina shida, mimi sitachukua. Mimi hata sikuwa nafikiria ati anaweza chukua. Sikuwa nafikiria anaweza chukua juu vile tulikuwa nimenampenda na vile ile mapenzi tulikuwa tunapendana kwa nyumba, sikuwa nafikiria. Sasa
Na wakati tumeachana pale umeniambia kwanza ufike kwa nyumba uangalie kama ziko. Umeangalia?
Nimeangalia nikakuta hakuna.
Na ulinunua kwa jina yako, majina yako?
Zilikuwa imeandikwa majina yangu. Juu sasa singeandikisha yani mtoto Gladys kwa sababu ako mbali na kitambulisho yake ako naye.
Na hayuko.
Sasa iliandikwa majina yangu.
We, na mtoto wa Gladys naye kuliendaje?
Sasa mtoto wa Gladys, unajua nilikuwa namuacha na huyu na ule mtoto wake sasa na ule mwingine alizaa. Sasa nilikuwa namuacha na watoto wangapi? Watatu. Mimi nikienda pahali naenda kutafuta, sababu singeweza kukaa kwa nyumba, lazima niende nikatafute ndio niongeze ingawa maisha naye iendelee. Juu nimepata bibi mwingine ako na watoto sasa, alikuwa ako na watoto wawili, na ni lazima nao ningejitahidi nao nione nitawatafutia nini. Juu hata ile nilikuwa nimetafuta kitambo, nilikuwa naangalia naona sasa hawa watoto watatu vitu ni yao, kwa hivyo huyu naye nimtafutie yake. Hivyo ndivyo nilikuwa nimeamua.
Sasa huyu mwenye uliachiwa na Gladys, kwani haukukuja ukauliza ako wapi? Kwa sababu hiyo maneno nilisikia, sijui alipelekwa na kwa pastor, sijui aende children's home. Kwani haukuchunguza hii maneno ya kujua ama kuuliza kwenye mtoto wako? Ama kama uliuliza uliambiwa ako wapi?
Sasa nikuambie nini? Juu unauliza mtoto, unaambiwa hapana, mtoto nimemwacha kwa sister yangu. Sasa unaona juu hapo ukiuliza tu unaambiwa nimemwacha kwa sister yangu. Sasa sister yake sasa ya bibi yangu. Sasa nashindwa nimfanyie nini? Juu ninaambiwa ako hapo na huyu ako hapa, mimi nanyamaza tu naenda kazi. Na kulingana na ile maisha tulikuwa tunakaa, sikuwa naweza kuongea sana. Vile umenikuta tu hapo, sikuwa naongea sana. Nikijaribu kuongea nasikia hata nimewezwa. Ha? Kwa sababu maisha ni ile ya kushtuka.
So wakati uliuliza kuhusu mtoto wa Gladys, huyu mwanamke wako alikwambia ameenda kwa sister yake.
Kwa sister yake.
Na saa hiyo watoto wake wako kwa nyumba.
Saa hiyo watoto wake wako kwa nyumba.
Kwa nini huyu aende wake wasiende? Haukuuliza hiyo swali mzee?
Sikuweza kuuliza. Hakuna haja nikudanganye. Juu na ameniweza tu, ameniweza. Ameniweza baka ninajaribu kufanya lolote na shindwa nifanye nini.
I think hapa kuna something yenye inaonekana imejificha sana mzee. Na mimi tunaelewa. I know sasa mafans wangu wako updated. The theme ni mtoto na pesa za Gladys. Gladys, where are you? How are you? Najua maybe utapatana na hii video na najua utaweza kusema 1 2, maybe utaweza ku reach out. Sitaki nikuongeleshe kwa saa hii, lakini nataka nikwambie usikuwe na stress. Mambo ya Mungu huletwa hivi na inakujanga ikiwa imejificha sana. We don't know why God alichoose tu nipatana na baba yako na maybe your step mom. Ile kitu nitasema mzee, sio rahisi. Nataka tu nikupe hii fursa uongeleshe huyu mtoto wako, sababu najua anaweza akashikwa na butwa kusikia maneno kama hiyo. Muongeleshe kwa kamera kama babake, na after umemaliza ongelesha mwanamke wako.
Mimi Gladys, mimi ni baba yako, na kulingana uko mbali na mimi, mimi nimeshindwa niseme nini. Ingawa sasa wewe ndiye mtoto wangu ule mkubwa, mimi nitakwambia tu yaliyotokea juu suliacha tu ni, na unasikianga nilioa bibi mwingine. Huyu bibi mwingine amenifikisha pahali bali sana juu hata kunichapa kwa nyumba ananichapa. Lakini najaribu kujikaza sasa, hata imetokelezea hata ananichapia kwa njia. Sasa mimi hata ninashindwa nifanye nini. Sasa Najikasa tu, ingawa sasa mimi nashindwa nikwambie lini, lakini nitakwambia juu hata nikienda kukuambia nasikia kulia, lakini nashindwa niseme nini, kwa sababu alichukua title deed zile nilikuwa nimenunua zile ploti nazo, akaenda nazo. Hata nimekuja kujua tu siku ya leo. Sasa nimeshindwa nifanye nini. Mtoto naye ananiambia ati alimpeleka pahali pengine, na hapo alikuwa amempeleka, si kumpeleka, ananiambia ati amempeleka kwa sister yake. Sasa hata nashindwa kusikianga tu ameuza mtoto. Sasa nashindwa nikuambie nini ama nitasema nini. Hata ninajisikia kama naweza jiua. Ni kujikasa tu najikasa, nashindwa niseme nini. Kwa hivyo mi kile naweza sema ni unisamehe tu, lakini nitajaribu juu chini nione hata kama nitasaidiwa na watu, nione kama nitapata hizo title na mtoto kama atapatikana. Juu ya vile nimekaa, hata nasikia kama yani kwa roho yangu nasikia hata kama nimeumia kabisa, hata kwa mwili sina nguvu, nashindwa niseme nini ama niongee nini. Ni kujikasa tu najikasa. Kwa hivyo ningeomba tu msamaha, kwa sababu unajua nimekutoa mbali, na hata kama nimekutoa mbali nimekukosea. Kwa hivyo mimi kile naweza kuomba ni unisamee, na siku ile utakuja tu tutaongea tu, tutaongea tu na tutakuwa mambo nitajua itakuwa imekuja mzuri.
Asante sana. Ongelesha mwanamke wako kabla nipate simu ya kuweza kuandika namba yake ya simu, tuone kama tutampata, maybe tujaribu kumuongelesha tuone kama atakubali kurudisha vitu kwa amani.
Sasa wewe bibi yangu, mimi ningekuomba tu tafadhali. Hata kama tumekosana, kwa sababu tumekosana, hata kama tumekosana, please ningekuomba nishikilie tu unirudishie hizo title juu ninashindwa nitakuja kuambia mtoto wangu nini, kwa sababu hizo title ni zake na nitumia pesa nikamnunulia. Kwa hivyo ningekuomba unirudishie, hata afadhali uniambie unataka nini, na mtoto pia ningetaka umrudishe, umrudishe tu, ama useme pahali yako, nitaenda kumwangalia mimi mwenyewe, nitaenda kumtafuta nione kama nitampata. Ukiniambia tu pahali yako, ndiposa yani na mimi niweze kuishi vizuri. Mimi nimekusamehea hata kama yani tumepigana, hata yale yote umenipitishia, hata ninashindwa niseme nini. Kwa sababu mi najijaribu kujikasa na shindwa. Kwa hivyo ningekuomba unirudishie hizo title na mtoto uniambie pahali yako, nitamuendea. Juu sina lingine la kusema.
Asante sana. Yeah, so my fans, do you think our daddy here, Baba Nyawira, need justice? If yes, siutiki kwa comment section hapo hivyo, sema justice prevail to Baba Nyawira, si ndio? Yeah, so sina mengi mzee, ile kitu utafanya kabla uondoke, utaniachia namba ya simu ile utaniachia ndio niweze kumpigia huyo mwanamke wako. Utajaribu kuongea naye vizuri, nimwambie akuje tu, maybe tuone kama kuna vile tunaweza tukasuluhisha. Na kabla uondoke pia nitaomba tuone kama anaweza patikana leo.
Okay.
In case atapatikana, nitakuweka kando kidogo. Nitakuweka kwa ofisi yangu iko hapa. Alafu kutoka hapo nimsikize pia yeye.
Lakini
Nimsikize kwa upole, then from there niwalete pamoja ndio tuone the way forward.
Lakini ningeomba unisaidie sana. Hata wakati mnaongea na yeye ujaribu unisaidie sana, kwa sababu vile utanisaidia mkiongea na yeye mambo itakuwa mzuri.
Yes. Unajua ukiangalia Biblia mzee, kuna mambo mengi sana tunajifunzanga kutoka kwake. Na tukiangalia kitabu ya maybe wakati Adam and Eve, mwanamke alimfanya akakula ile tunda ambayo alikuwa ameonywa na Mungu. Naye wakati aliikula kafanya nini? Walijipata wako uchi. Wewe uko na bahati sana, hakuna tunda ambalo umekula ukiwa umepewa na huyu. Kwa sababu ingekuwa ile title deed mumekula na yeye pia ungekuwa kwa shida. Shukuru Mungu Kwa sababu hii ni mambo imefanywa kinyume na wewe na justice yako lazima itapatikana. Ni ukweli? So mimi nakwambia tu tulia, wacha Mungu ataonyeshana njia,
Nitaomba tu, Nitaomba tu ionekane njia.
si ndio? Yes. Na ukienda naomba uende usome Psalms 123.
Psalms 123.
Yes, utaweza kujifunza mambo mengi.
Nitajaribu sana na nitajaribu na nitaisoma. Nitaisoma nione vile iko.
Utaenda usome 123 verse 1 to 10. Utaweza kusoma kila kitu.
Najua hiyo lazima initie nguvu. Huwezi ukaniambia kitu ambao haitanitia nguvu.
Asante. Thank you, sir.
Asante.
So guys, naomba tu munipe nafasi tu niweze kukunywa kikombe ya maji narejea hapa hivi tuone kama tutampata huyo mwanamke, sio? Piga likes, subscribe, like, share, comment. Bye bye.
Ni hivyo.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around.